Ah, dada, shikamoo. Za siku nyingi. Unafanya nini hapa kituoni? Hatujaonana kwa muda mrefu. Unaelekea wapi dada? Unajua Edina, wewe ni mnafiki sana. Wewe si ndo ulikimbia katika kale kakichumba ulichopanga ukaniacha huko nikiwa sina pesa yoyote ya kulipa. Uliamua kuondoka na kumtelekeza dada yako. Ulimuuza dada yako na kumwacha katika kijumba ambacho ulipanga. Huoni hata aibu? Halafu unaniambia kitu gani? Hivi wewe una akili timamu kweli? Unafikiria vizuri? Shika na dada, shika na wewe, kama ni mali nenda kajenge. Uliona kwamba mimi ukikaa pale ukalipa kodi tukakaa wote, kwamba nitafarijika ama nitafurahia ama nitanini, nitanenepa sana. Edina, tabia zako ni za ajabu. Nimekusaidia mende wewe. Leo hii umeamua kuniacha na kunitelekeza katika kile chumba ili mradi niaibike. Halafu leo hii umesimama hapo unajidai kama unashtuka. Huku najua hukutarajia kuniweza kuniona hapa na ndo umeshaniona. Dada, tatizo hakikwepo ni kile chumba. We unajua vizuri, mimi na wewe tukikaa nyumba moja huwa unaninyanyasa, nashindwa kukaa kwa uhuru na amani. Niliamua kuondoka nikuache ukae kwa uhuru na amani. Dada Maua, mbona kila wakati huwa unakaa unaanza kuniona mimi kama mwenye makosa? Niliamua kukupatia nafasi kwa sababu niliona tunagombana kila wakati na tunagombana kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Dada Maua, wewe ni mtu mzima, unaweza ukajitafutia na ukasimamia maisha yako wewe mwenyewe. Sio kwamba nilikuwa sitaki kulipia kile chumba. Nilihitaji sana kukilipia kile chumba na nilikuwa nakipenda, lakini sikuwa na namna. Niliamua kuondoka na kwenda kukaa kwa rafiki yangu ili mradi nikuache. Nilichoka kubishana na wewe na kugombana kila wakati. Nadhani nilifanya kitu. Kwa hiyo baada ya kuondoka hukuangalia nyuma, ni kama uliacha jiwe kule ndani ya nyumba yako, si ndio? Yaani nilikuwa ni jiwe, jiwe lisilokula, lisilokunywa maji, lisilofanya chochote, na ulijua sina kazi yoyote. Mbona kama hukurudi hata kuja kunitizama? Eti Edina, unajitetea hapa na pale kila wakati. Nasemaga we mtoto ni mbinafsi, na ndio maana uko mwenyewe mwenyewe tu kama paka, huna mtu wa kukusaidia, kwa sababu mimi dada yako mwenyewe unashindwa kukaa na mimi vizuri. Una vipesa vi 200 vi 300 va ufagizi vinakufanya unavimba. Ungekuwa na pesa nyingi wewe, si ungeua watu wewe? Huna hata akili. Nikikuangalia hivi naona ni kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Muangalie kwanza, hebu toka. Siku ukijua mimi ni dada yako utanitafuta. Dada Maua, nimeshajitolea vitu vingi sana kwako, lakini unaonekana kama ni mtu usiyekuwa hata usiyethamini hata vile ambavyo nimefanya. Nikwambie tu dada Maua, wala hatutokutana. Ni bahati mbaya tu hata hivyo tumekutana. Unaweza tu kuendelea na maisha yako na mimi nikaendelea na maisha yangu. Kama kila wakati tunapokutana ni ugomvi, sasa kwa nini tukutane? Mimi sikukuletea maisha magumu katika maisha yako. Hayo maisha uliyataka mwenyewe dada yangu. Kama ungekaa kwa upendo na hao waume zako, nadhani usingekuwa unaishi maisha magumu wakati ulijijua huna elimu na huna chochote ambacho unakitegemea. Dada Maua, nadhani bado nguvu unayo. Unaweza ukatafuta kazi hata hizo za ufagizi. Kumbuka sisi hatukusoma. Hiyo ndiyo jembe letu, ufagio, jikoni, kazi zozote zile zinazokuja mbele yetu. Kwa heri, uwe na wakati mwema. Tena kwa wakati mwingine usijaribu kufungua huo mdomo wako. Umesikia Edina? Unapoongea uongee vitu vya maana. Mimi nikafagie kama wewe? Hai, sijawa kidampa wa namna hiyo. Nimekaa kwenye mabangalo, nimepata wanaume wenye pesa. Leo hii nikafanye kazi ya kufagia? Mwenda wazimu nini wewe? Unaniona nafanana na fagio? Na jikoni nikaungue moto? Una kichaa wewe. Nakwambia unawenda wazimu juu yako. Majuto, hebu niambie umetoka wapi Majuto? Kwa sababu nimekufuata tokea umetoka pale dukani.
Nikaona unaingia katika maofisi makubwa makubwa. Hebu niambie kama umepata kama mwanamke huko kwenye maofisi, kwa sababu ulibeba mchele, nilikuona umebeba marage, umebeba mafuta, ukapanda kwenye kale kabajaji ukakimbia. Majuto, nyumbani unaleta vyakula vya kudunduliza, huku maofisini unapeleka mavyakula mengi, halafu unaniambia hili duka ni duka ambalo litakusaidia upate utajiri. Unajua Majuto, uache kunichezea. Unajua uache kunichezea cheusi chekundu, kwa sababu hata mimi nimechoka kuchezewa cheusi chekundu. Majuto, kale kaduka bado kidogo nakimaliza kwa huyu mwanamke wako wa huko magorofani, na nimetamani niweze kumuona, kama sio yule mlinzi kuweza kunizuia, nakwambia ningemuona na hiyo ofisi ingegeuka chini juu, kwa sababu nisingemwacha salama, nisingemwacha.
Hivi we si kitu, unajisikiliza kweli? Hi? Huyo ni mteja, nimempelekea chakula, amelipa na mapesa, halafu unataka nikae wapi? Niache kumpelekea mteja wakati nikija pale nyumbani una matatizo kibao. Mara mjomba amemeza shoka, mara shangazi amemeza buibui, mara sijui nani kameza kitu gani. Hivi wewe si kitu, wewe ni mwanamke wa namna gani? Kama uliniona nikiwa nimebeba hivyo vitu, kwa nini kuja kunisaidia tukampelekea mteja? Hilo duka ni la kwangu mimi na wewe. Wewe ni mke wangu, lakini mke asiyekuwa na akili. Na kadri siku zinavyokwenda ndo naona akili zinazidi kuchomoka. Yaani ningekukamata makofi, ungenifata ukaja ukaanza kugombana na mteja wangu, ningekupiga makofi. Sijawahi kukupiga siku zote, kwa sababu naona sasa hivi unataka sasa kunikosea adabu. Huna hata akili. Yaani mimi natafuta wateja, wewe una kazi ya kuniharibu.
Yaani Majuto, unataka kuniambia sasa hivi nikitaka chakula naletewa mpaka nilipo? Ina maana badala ya mtu kukufata dukani anakuja unampelekea wewe chakula. Majuto, hiyo tabia umetoa wapi? Yaani unataka kunidanganya sasa, si kitu nikajiona kama ni mjinga eh? Unapeleka chakula maofisini, wewe ni mfanyakazi wa maofisi. Mbona sijaona wafanya biashara wengine wakifanya hiyo kazi ambayo unaifanya wewe? Majuto, Majuto, nakwambia tena, nilikwambia kama unataka kuniacha mimi si kitu, nakwambia siachiki. Yaani tumekaa wote kipindi chote, una mali za kaka yangu halafu sasa hivi eti unaanza kujidai unawapelekea chakula. Eti huyo mteja alikuwa ni mteja wa aina gani? Ni mwanamke, mwanamume? Nataka nijue, kwa sababu namna ulivyokuwa unaenda unacheka kwa tabasamu, ina maana kwamba kuna kitu kinaendelea, na mimi si kitu nadanganywa danganywa kama mtoto.
Yaani kawivu kalivyokukamata, hako kawivu kalivyokukamata we mwanamke, unaacha kufanya mambo yako, unaanza kunifuatilia. Nimeshasema kazi ya duka ni kazi yangu. Unanisikia vizuri? We si kitu, mwangalie kwanza. Sio kazi ya kunifuata, sijaajiri mtu wa kunifuatilia hapa nyuma. Bodyguard wa nini mimi eh? Pesa ya kaka yako iko wapi? Hiyo pesa ya kaka yako, kaka yako ni kale kajambazi kaliko kauawa, ama kuna kaka yako mwingine? Halafu unajua wewe si kitu, waacha kunipandisha pressure wewe. Tena nikiamua huko nyumbani mtakuwa mnakula njugu mawe na ugali kila wakati, ni mpaka hayo mashavu ya pauke, kwa sababu nimekuona huna tabia njema. Mume wako najitahidi, napambana huku na kule, lakini sioni ukiwa unaonyesha hata moyo wa kwamba nashukuru mume wangu kwa kupambana. Yaani wewe si kitu, wewe nichezee, unijui vizuri kichwa changu kilivyokaa sasa hivi.
Nani ale njugu mawe? Yaani mimi nile njugu mawe, zile njugu mawe, nakwambia utampelekea huyo mwanamke wako akale na sio mimi. Tena usitake kujidai mjanja. Nataka nile nyama ya kutosha na chakula kizuri. Eti njugu mawe hiyo una kichani. Shanteli rafiki yangu, nimekuja kwa sababu angalau wewe ndo mtu ninayeweza kuzungumza naye. Ruthi amekuwa na tabia mbaya mbaya kupita maelezo. Yaani hayo majibu ambayo ananijibu Ruthi, sijatarajia kama yule mtoto anaweza kunijibu mimi majibu ya kikorofi namna hiyo. Sijui anapata wapi jeuri. Lakini kwa sasa hivi nilivyoamua ni kwamba atakuwa anakaa pale nyumbani, hatokwenda popote. Na nimewaambia akikataa kula wamwache, wale chakula chote wamalize, halafu yeye akae hapo, abaki anaangalia, nione mpaka mwisho wake utakuwaje, kwa sababu yani amebeba tabia za ajabu. Juzi kuna kijana alikuja nyumbani. Yule kijana mimi hata sielewi alitokea wapi.
Huwezi amini. Anamuulizia Ruthi. Yaani huyu mtoto anataka nimpige nipate kesi hata huko mahakamani jamani. Huyu mtoto sijui ana tabia gani.
Atakuwa kwenye upande wa ukuaji huyo. Nakwambia tena, usichoke kuongea naye rafiki yangu, zungumza naye. Watoto ndivyo walivyo, lakini wakiwa wanapita zile stage zile mbaya, ndivyo wanavyokuwa. Umesahau? Hata wewe yawezekana ulipitia ama ukukumbuka kwa sababu ulikuwa na matatizo mengi. Sikiliza nikwambie Sara rafiki yangu, wala hicho kisiwe kitu cha kukuumiza kichwa. Nenda naye taratibu, usiende naye kwa ukali sana, kwa sababu atakuogopa alafu atakuwa hakuambii kila kitu. Ni vema ukamlinda kwa kumfanya rafiki wa karibu. Najua umekasirika, najua inauzi, na unabidi akuelewe kwamba wewe ni mama na yeye ni mtoto. Aelewe kwamba kuna mipaka ambayo inabidi aishie. Sara, punguza hasira rafiki yangu. Hasira sio nzuri hata kidogo.
Chantel, ukumwona namna alivyokuwa ananijibu. Yaani ananijibu mimi kama mdogo wake. Ruthi anajua namna gani ambavyo nimepata naye tabu. Anajua namna gani ambavyo nimeteseka. Nimefanya kazi kwa watu mbalimbali mpaka nafika nakutana na Dorian. Nimechoka kufanya kazi za ndani. Halafu anakuja kuniletea ujinga. Mtoto wangu mwenyewe. Yaani ananijibu kama takataka. Chantel, unajua nikimpeleka kama rafiki ataona kama mama namuogopa. Inabidi nimpeleke kijeshi ili ajue kwamba maisha sio marahisi. Na anafikiri kwamba baba yake atakuja kumtoa pale. Nakwambia tena, Chris hatonyanyua mguu huko nyumbani kwake aje pale nyumbani. Nitamfunza adabu na hakuna mtu wa kuniambia kwamba eti ni nini cha kufanya. Rafiki yangu, yule mtoto atatupanda kichwani. Hivi
Sara rafiki yangu, hebu punguza kwanza hasira. Vuta pumzi. Punguza hizo hasira. Kwa sababu hizo hasira ambazo unaziweka sasa hivi, hizo hasira mpenzi wangu zitakusababishia matatizo. Hawa watoto wanaweza wakakusababishia ukafa kabla ya umri wako. Huyo anapita tu stage, ataacha, ni ujinga. Na mimi nitakusaidia kuongea naye, lakini pia wewe unaweza ukaongea naye kwa utaratibu. Usimgombeze, usimkaripie. Ongea naye taratibu, mtaelewana tu. Rafiki yangu, naelewa namna gani ninavyokuumiza. Ruthi alikuwa sio mtu wa kufanya hayo yote. Najua namna gani ulivyoteseka naye, lakini huyu ni mtoto, haelewi, anaona kawaida tu.
Jamani, nalogwa, nalogwa, nalogwa jamani, nalogwa. Ya. Tokea nimekuja mjini naona mambo hayaendi vizuri, yaani ni kunikanga tu, ni kunikanga. Jana nimekangwa kwenye mafuta usiku. Ii, nimeamka nimekuta nywele zimewiva na makalio na mgongo yote imeiva jamani. Kwa nini wewe mama unaniroga jamani? Ama ni kwamba umeniweka sasa nimekuwa kamsukule huku ndani? Eti mama, ni tokea nimefika hapa naota ndoto za kukaangwa tu. Kama mnanikaanga simniambie. Kwanza mmenigeuza macho, nimekuwa ni kama mtu ambaye sijui nina kitu gani ndani ya macho jamani, ninalogwa jamani. Eti we mama, alafu ulivyokaa unavyonitazama, yani ni kama vile mtu anatizama sijui ni kinyesi ama ni kitu gani hivi. We mama, kwa nini unatupeleka msukule huku ndani? Peleke mume wako na mtoto wako inatosha, lakini niache na mimi.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Yaani umesimama hapo unapiga kelele nyumbani kwangu unalogwa. Sikiliza nikwambie wewe. Unanisikia vizuri? Tena huo ukicha wako uache. Hayo mapepo uliotoka nayo kwa ule manyaunyau wako usije ukaniletea hapa. Unanisikia vizuri? Na nakwambia kuanzia sasa hivi utatafuta pesa ya kula kama watu wengine. Kichumba cha kulala nitakupatia, lakini kula utatafuta. Unanikosea adabu mimi. Unafikiri unaweza kuja na kubweka kama vile unavyotaka hapa? Hapa ni nyumbani kwako. Ni nyumbani kwako nakuuliza. Mimi ni mwanga. Unataka kuambia nini wana jamii wenzangu kwamba mimi ni mwanga na kuloga? Nikuloge una kitu gani wewe?
Una kitu gani? Nywele zenyewe zimekubanduka. Vitunguri vyako umekuja navyo vya kipumbavu pumbavu hapa visivyofanya kazi. Una kazi ya kutishia watu, wakikuheshimu na wadharau, si ndio? Sasa utanitambua.
Kama mngekuwa mnilogi kweli, haya mawazo ambayo yanakuja kichwani kwangu ya kukangwa kangwa yangetoka wapi? Ni bora niwaambie wanajamii waweze kujua mapema. Yaani kitokea hapa nimedondoka, wajue ni nini kimenidondosha. Unajua, yaani tokea nimekuja hapa nyumbani hata moyo wenyewe hauna furaha. Huyu Chiku sasa ameshanileta kwenye matatizo, amenileta kwenye janga. Nikajua basi huku mjini hata ni pazuri. Unakuja unakutana na magorofa, unakuja unakutana na mapesa, unakutana na vitu vitamu vitamu, nyama na pombe na nakuja nakutana na wanawake wachawi. Yaani kila wakati kwanza unapika maharage tumboni huku yanasimama, wakati mwingine yamezidi chumvi, hakuna mtu anaweza kukwambia. Kwa sababu eti wewe unatafuta, umeamua kutafuta. Sasa si upike vyakula hata vinavyoendana na mwili, unapika vyakula ambavyo vinasulubisha mwili. Yaani ni
Kila mwanamke awe na mtoto wa kiume, alete wakwe, ukutane na vibaba mkwe ambavyo havina akili timamu kama hivi. Lorenzo, huko alikonifikisha sikutarajia hata kufika huko. Yaani ungekuwa ni mtu mwingine ningeshabeba kitu hata nikakupiga nacho, lakini kwa sababu ni baba mkwe wa Lorenzo ndio maana nakuacha. Unajua we baba, moto utakao kuwakia hapa nyumbani sio huo uliouota, ni moto halisia. Utatafuta sabuni, utatafuta mafuta, utatafuta chakula na kila kitu kitakuwa ni juu yako. Ukatafute na wewe kama wanaume wenzako wanavyotafuta. So unakuja unalala hapa, unalala kama umeng'atwa na mbu wa malale. Siniletee upumbavu. Na ukichoka ubebe kile kichakarika chako nyumbani kwako. Pumbavu.